E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kama nilivyokuambia, siku mbili tatu hizi sikuwa hewani, lakini nimerudi kwa kasi ya ajabu na tunaanzia pale tulipokomea. Mama Dangote bwana alimjibu Aaliyah baada ya Aaliyah bwana kuwa amemposti Mama Dangote, ilikuwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa tarehe 7 mwezi wa 7. Na Aaliyah bwana kuwa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli akimtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Mama Dangote kwa kusema happy birthday mom, Mama Dangote, Allah akupe afya, akuweke kwa ajili yetu sote. Mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda sana. Watu wakaibuka na maoni mbalimbali, watu wakaongea vitu mbalimbali, kila mmoja akazungumza lake na nini na vitu kama hivyo, ambako Mama Dangote bwana alimjibu Aaliyah kwa kumwambia kwamba amin kipenzi changu kwa sote ya Rabi. Amin kipenzi changu kwa sote ya Rabi. Akaweka emoji ya kushukuru na love. Huyu anasema kwamba wachawi nyie. Huyu akaja akasema hii comment hauwezi kuiona kwenye ukurasa wa msanii wenu tena, hii mama kaitoa moyoni kabisa. Anasema msinitukane nyie timu msanii, mimi sio Uncle T. So hapa anasema comment kama hii ya Mama Dangote hauwezi ukaikuta kwenye page ya Instagram ya Zuchu, huwezi ukaikuta kwenye page ya Instagram ya Zuchu. Huyu anasema kwa kweli aisee. Huyu anasema kwamba hatujali wala kuwaza, muhimu tunaona ya mama yetu Khadija Kopa inatosha. Sawa, ni timu Zuchu anasema comment ya Mama Dangote kwenye page ya Zuchu wao hawana shida nayo, cha muhimu wanaona comment ya Khadija Kopa inatosha. Huyu anasema du, elewa neno kipenzi. Huyu akaja akasema kwamba kwa mama Khadija Kopa sio ukweni. Anasema ukweni ndo kwenye ukweni kwamba kwa mama Khadija Kopa sio ukweni kwenu, sasa ndo tatizo. Tunataka comment kutoka ukweni kwenu. Huyu akaja akasema hatuna shida na mama mkwe. Anasema kwamba tukiona mama yetu inatosha. Huyu anasema kwamba hamna shida na mkwe, kwamba hamna shida na mkwe. Huyo mume mlimzanyie, hebu acheni hizo, bado hamjasema. Huyu anasema wana makasiriko balaa hao timu Zuchu. Huyu anasema kwamba unaumia ukiwa wapi? Huyu anasema uzuri Mama Dangote sio Mungu kwamba asipo comment sisi kwetu tutakufa au kuachwa. Huyu akaja akasema kwamba wa Mbeya watasemaje jamani? Huyu akaja akasema kuachwa ataachwa tu yule, ni swala la muda tu. Huyu akaja akasema hatuwezi kukutukana cause umesema ukweli na msanii asimposti ili alinde brandi. Huyu akaja akasema mimi nasoma comment kwa sauti Mama Dangote imagine. Kwamba mimi nasoma comment, mimi nasoma hii comment kwa sauti ya Mama Dangote imagine. Huyu anasema kwamba mama ongeza na amin mkwe wangu. Anasema ili timu Kijuso waumie kweli kweli. Huyu anasema mara ngapi kwani kuna mtu aliyeolewa pale? Anasema yani mimi unioe na uendelee kunichezea huku nikiwa kwangu. Nizalie kwangu. Na bado nikata 60% kwenye lebo yako na bado uniite msanii Zuhura. Anasema hapana ise tena. Alafu huyo Simba mwenyewe huenda pale kwamba hata huyo Simba mwenyewe huenda pale once in a while. Anasema eti akikuta kijuso haiko, kwa mfano ameenda kama kushoot eti haingii. Yani timu Zuchu mtazidi, nitazidi kuwacheka mpaka nakufa. Huyu akaja akasema muoe sasa. Huyu anasema alokuambia anaolewa na ukoo ni nani? Zuchu kaolewa na mume wake na sio ukoo. Huyu akaja akasema kwamba babu waona vipeni, ana maana gani sijui. Huyu anasema kwamba shoga, hakuna mwenye mapenzi ya kweli isipokuwa Allah na mama mzazi kwa hapa duniani. Kwamba hakuna mwenye mapenzi ya kweli isipokuwa Allah na mama mzazi kwa hapa duniani. Hata Aaliyah apendwe vipi, hatopendwa kama anavyopendwa Diamond na mama yake. Na huo upendo upo sababu hajaolewa, ila angeingia tukaona uzuri Kwamba angeingia tukaona uzuri bwana naye na anapewa utamu na thawabu zake. Yasema Mama Dangote, mama hongera sana. Huyo binti mzuri sana, alafu ana heshima. Kuna mapenzi ya pesa, alafu kuna mapenzi, mtu ana kitu lakini ana heshima, sio wengine wanajisifu, wana nyumba sasa si za kwao, pesa zikiisha na mapenzi chali. Anasema bora upendwe, anasema bora upendwe na mtu una kitu. Hapa by the way kuna watu aga wanachanganya kati ya huna na una. Mmoja akasema timu Zuchu leo povu linawatoka kweli kweli. Na huyo ndo Mama Dangote bwana, anatunyoshia mtu hatari. Huyu anasema wachawi kwa ubora wao. Huyu hapa anasema, huyu anasema kwamba mkiona Zuchu ka posti hivi mnitagi jamani. Huyu anasema kwamba ila umaarufu unataka moyo sana nyie. Nimesoma comment za humu, ukiwa na roho ndogo unalia sana. Huyu anasema kwamba huna lolote la kujitetea ndugu yangu. Anasema kwamba kumeanza kuchangamka. Kwa sababu kwamba du hii ya leo kali. Huyu anasema long life Mama Dangote. Aibu utaona wewe. Aaliyah ungemaliza bibi, kwamba ungemaliza bibi wa binti yangu mzuri ungepungukiwa nini? Okay, anasema kwamba Aaliyah ungemalizia bibi wa binti yangu mzuri ungepungukiwa na nini? Huyu anasema kwamba mama mkwe sio. Huyu anasema kwamba hilo ndilo geti huwa unakaa. Huyu anasema kwamba mie ndo maana naogopa haya mambo. Asante kwamba asante mkamwana wangu kipenzi, mimi nakupenda sana. Friji lako haligandishi. Huyu hapa anasema kwamba Lioness and Mama Lion. Huyu anasema mashallah, happy birthday mom. Huyu anasema pepelea. Huyu anasema kwamba mimi napenda haya mambo. Huyu anasema happy birthday to her. Huyu anasema kwamba mtu na mama mkuu wake, kwa sababu kwamba unapenda sana kujambulia mambo. Huyu anasema mashallah, mna sura za furaha na upendo wa kweli kabisa. Huyu anasema kwamba we Aaliyah utafanya watu uzazi ukate kabla ya siku 42. Huyu anasema kwamba Aaliyah, Mungu kwamba Aaliyah you are so beautiful, Mungu kama huyu tu nianze swala 5. Huyu anasema Zura typing and deleting. Huyu anasema kwamba kipozeo cha bosi. Huyu anasema kwamba hutakiwi wewe mama mkwe na mzaa chema. Huyu anasema kwamba badala ya kuwalisha watu 5,000 wenye njaa kama alivyofanya Yesu, manabii wa leo wanalishwa na watu 5,000 wenye njaa.